Na Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet amewaagiza maafisa wa usalama kaunti ya Mombasa kukabiliana na magenge ya wahalifu bila huruma baada ya watu sita kuripotiwa kuuawa katika muda wa siku 3 zilizopita. Wakazi wanalalamika kuwa magenge yao yameendelea kuwakosesha usingizi. Kama Emmanuel Terer anavyotupasha.
Kuwepo kwa Boinnet na wadau wengine wa usalama katika kaunti ya Mombasa kunatokea baada ya kushuhudiwa kwa msururu wa mauaji eneo la Kisauni. Wiki hii pekee watu sita wameuawa, wanne wao wakikatiziwa maisha Alhamis na wengine wawili wakiuawa hapo jana.
Others have been lynched by an irate members of the public. And of course, we have gotten the leads that we are following. In the next 2 days, we're going to bring them to book.
Inasemekana wahalifu hao ambao wanavalia sare za polisi na kutembea wakiwa na bunduki huvamia usiku na mchana bila uoga. Hofu sasa ikiwa imetanda pwani, na hili limesababisha kujumuishwa kwa polisi wa akiba kwenye kikosi kitakachopiga vita genge hilo sugu, huku wito ukitolewa kwa wananchi kuwasaidia polisi kuwatambua wahalifu hawa.
Take it from us, we will sort out those criminals there in accordance with the law. And we, in that respect, we want to urge that members of the public support us in that endeavor. Because those criminals live amongst wananchi wetu. Wananchi wetu wanajua mkora ni nani.
Huku msimu wa sherehe ukikaribia, Boinnet ametoa tahadhari kwa magenge kote nchini, akisema agizo limetolewa kwa maafisa wa usalama kumwadhibu mhalifu yeyote bila huruma. Aidha, Boinnet amewaonya wahudumu wa matatu dhidi ya kwenda kinyume na matakwa ya sheria za michuki, kwani serikali haitalegeza kamba kuleta ungwana barabarani. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.